Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea na ushiriki wake katika majukumu ya ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na kikanda. Jumla ya maafisa idadi 356 na askari 2497 wanashiriki misheni mbalimbali katika nchi ya Lebanon, Jamhuri ya Afrika ya Kati, DRC na Msumbiji pia. Kwa ujumla, majukumu hayo yanatekelezwa kwa weledi na mchango wa Tanzania katika kupigania usalama unazidi kuheshimika na kutambulika kote duniani. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea pia kushiriki katika operesheni za ulinzi wa amani za kikanda nchini Msumbiji, yani SAMIM, ambako tumepeleka maafisa na askari. Aidha, kwa kupitia makubaliano ya uwili uliridhia kupelekwa kwa kikundi chetu kingine nchini Msumbiji. Operesheni za pamoja zimeleta matokeo chanya ambapo hali ya usalama katika mpaka wetu wa kusini imeimarika kutokana na ukweli kwamba sehemu kilipo kikundi cha Ops Koboko ni karibu na mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Operesheni za ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais, licha ya kushiriki katika operesheni mbalimbali za nje, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea na operesheni za ndani ikiwemo operesheni Mamba katika mikoa ya Mtwara, Ruvuma kwa ajili ya kukabiliana na matishio ya kigaidi katika mpaka wetu wa kusini. Kama nilivyoeleza hapo awali, uwepo wa operesheni hiyo umewezesha kukidhibiti kikundi cha kigaidi kutoka Msumbiji kuvuka mpaka na kufanya matukio ya kigaidi nchini mwetu. Tukio la mwisho la kigaidi la kikundi hicho kuvuka mpaka lilitokea tarehe 10 Disemba 2021. Mheshimiwa Rais, nchi yetu inayo historia iliyotukuka ya kusaidia nchi nyingine katika harakati zao za kupambana na ukoloni. Moja kati ya waasisi